Karibuni jamani, kwenye kipindi chetu tunaendelea kama kawaida. Leo nataka nitoe somo moja kali sana, lakini hili somo litawahusu sana wanaume, lakini siku nyingine nitoa tena kwa wanawake. Leo nataka nizungumzie wanaume kidogo, namna ya kupata mtoto wa kizungu, demu wa kizungu. Napozungumza demu wa kizungu, najua mnanielewa. Najua mkatae mkubali, ndoto ya Mwafrika wa kiume anatamani sana awe na demu wa kizungu, kwa sababu ukiwa na demu wa kizungu kuna milango kibao inafunguliwa. Yaani kwenye maisha ya maskini kuna mtu mpigwa minyororo, makufuli, nini, lakini ukipata manzi wa kizungu ile ni password. Namna ya kupata manzi wa kizungu, cha kwanza kabisa, jifunze kuongea. Yaani hiyo ni trick ya kwanza, uweze kuzungumza. Unajua mzungu anazungumza. Kama unataka manzi wa Kifaransa, basi jifunze kuongea Kifaransa. Kama unataka mzungu wa Ulaya, jifunze Kiingereza. Kama unataka Mspanyola, anza kujifunza hiyo lugha. Anza kujifunza kwanza lugha ya aina ya huyo manzi unayemtaka. Cha pili, kula chakula chenye kurutubisha mwili wako, chenye kujenga mwili wako. Baadaye nitakupa sababu ya hivyo vyote. Cha tatu, fanya mazoezi, uwe na stamina, uwe na balance. Alafu cha nne, jifunze kuwa na kifua. Kifua maana yake ukiwa mwanaume, yani sio na mtu wa kuongea ongea vitu ambavyo baadaye kesho ukiuliza utasahau, kwa sababu mzungu kile unachomwambia ana maki. Mzungu ana akili kama sponge. Unajua sponge ikikaa kwenye meza yenye maji maji, michuzi michuzi, kipita pale na kukusanya kila kitu. Kwa mzungu. Kwa kuwa uwe na kifua cha kila kitu tunachokizungumza, unatakiwa make sure kwamba unakitunza. Siku ukiuliza usikisahau. Hizo ni trick zote hizo. Uwe una mke una nini, lakini nakufundisha namna ya kupata manzo ya kizungu ili uweze kutusua kimaisha. Baada ya vitu nilivyokuambia sasa ndio makazi zake. Lugha itakuwezesha wewe kuzungumza na yule manzo wa kizungu. Chakula kile kitakufanya wewe kuwa na ngozi nawili, kwa sababu mzungu hapendi mtu nakuta mwili wako eleweki kama ukoko, mtu nakuta mtu na makinda ndani kwenye mdomo, umenawa uso lakini unaona kama na matongotongo kama salikatiki, sometimes kikaa unakuta tu maji maji tunatoka kwenye pua. Kwa hivyo vitu vinakuwa vinasababishwa na nini? Au una vyakula unavyokula, mara umejamba jamba. Yaani kuna vitu ambavyo yani usipoangalia chakula unachokula unakuta sasa unakosa. Sasa kwa mfano umekaa umejamba, hata kama umekizuia kile kiushuzi, unakitoa kinaharibu. Unaona kwamba la pili ufanye mazoezi. Mazoezi sasa. Mazoezi tu sio kutengeneza vifua na six pack. Mazoezi yanatengeneza misuli, yanatengeneza ubongo. Kwa hiyo yanafanya mawasiliano ya kila kitu. Mind nini, kila kitu yanakuwa unaweza kuwasiliana. Sasa mazoezi yanakusaidia vipi? Unapata stamina na balance. Mzungu anapenda show. Mzungu anapenda show. Kwa nini anapenda show? Wazungu wamekuwa katika mazingira ambayo wanaume wa kizungu wao wanaona ni wa kawaida. Kwa mfano, kwa nini mara nyingi Mwafrika akivaa kimini anasema ameanza maisha ya kizungu? Kwa sababu wazungu wamekuwa wanaona mama zao, dada zao wamevaa vimini hivi, mabikini kwenye bichi. Kwa hiyo mtoto tangu yuko mtoto anaona tako ni kitu cha kawaida. Anaona mtu ziwa ni kitu cha kawaida. Sio kama sisi wa Afrika kuna wengine tumekuwa hatujui kitumbua kikoje, kilichokuwa kiachana vile vitumbua vya watoto wadogo, mashine ya papa la mwanamke likoje. Kwa ukiliona tu kwa mamake dude linasambaratika linafumuka kabisa, kitu kinataka kukimbia. Sio umeelewa? Kwa ukifanya mazoezi unaweza kubalance. Maana yake sio zile mzungu apendi ile mzungu, kwa sababu mzungu akivua unakuta mpaka mashine ni nyeupe nyeupe, sio ile kwa mnakuta dema mademu zetu wa Kiafrika kanyonyo, unakuta hapa kama imewashawasha lipita pita hapa vitu vime mausawa usawa bado endelea kutoka toka, unakuta ni fresh kabisa, ni fresh kama shavu yani, kuko fresh, kana papa lake liko magori kaziwa kako fresh yani. Kwa hiyo unaweza ukashangaa pale kama wewe huna mazoezi sasa haujatengeneza ile stamina, unashangaa shawa zinamwagika pale pale, au amekuwekea tu ile unajitayarisha, unaingia wewe umegonga pale mlangoni, zimemwagika shawa. Kwa ukifanya mazoezi unaweza kucontrol vile vitu, kwa sababu unapokuwa unafanya mazoezi misuli inaweza kutengeneza kwa mawasiliano, ukasema kwamba ngoja nimrudishe kwanza.
Kwa sasa ile pale mzungu, kwa wale wazungu wa kiume, ili kuwaridhisha wazungu wa kike wanatumiaga madawa, na ndio maana kuna madawa kama vile maviagra. Yaani wazungu waliwatengeneza wazungu kwa sababu unakuta mzungu yule amridhishe mke wake. Yaani unaona kama ndio maana mizungu inaamka tu inawaza kutengeneza ndege, sijui nini vitu gani. Hivyo ndio vitu wanawaza. Wao hawazi kupiga mashine. Kwa hiyo sana mke wake analalamika, au lazima ale vidonge kwanza amridhishe, au amwanzie kwanza na litoi hizo wana ndio wanauzaga matoi, yani mashine zile zinawekwa pale zinawasugua sugua. Akiwa anakaribia kukojoa mwanamke ndio anaenda anaweka pale, anamalizia, mchezo umeisha. Sasa ile pale haitengenezi bond kwa mwanamke na yule mwanaume. Kwa sababu mwanamke anapenda ile bond, na ile bond inatoka wapi? Kwa mtoto wewe wa maskini wa Kiafrika. Kama huna zoezi na unaenda kufeli pale. Sasa kwa unapokuwa umekutana na mzungu kwanza, usiwe na papala. Usiwe na papala. Mtoe nguo zake taratibu, mkande. Mkande, nyosha miguu yake, nyosha mapaja yake, kanda fresh. Wazungu ni watu ambao yani zile pale ni vitamini, hata ukilamba nyuma wapi, zile pale ni vitamini tosha ambazo zile kufanya hata wewe mwenyewe ukawa na bahati kwenye maisha yako unapokuwa unanyonya zile sehemu za wazungu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo unamwandaa, unapiga mashine yako taratibu. Kwanza mzungu atakuza. Kuna wazungu wanapenda zile zinaitwa, wanahitaji zile sex, yani si sex kama zile nini, nimesahau ile jina, lakini na wewe nikieleza unaweza kujua ni zile sex yani za haraka haraka, yani umemnyanyua, umemweka hivi, umepiga, umeweka hivi, umenyanyua, umeweka miguu juu, umepeleka, umemtupa chini, umepiga kofi, piga tako kofi, umepanua, umechomeka, kuna wazungu wanapenda hizo. Kuna wazungu tena wanapenda zile za taratibu, yani vile viuno vya mgando, yani kama unakoroga, unajua ukikoroga chai wewe ukakoroga hivi utamwaga yote, kwa taratibu wanapenda. Kwa unapoanza naye lazima uanze naye taratibu, kwa sababu ukianza naye juu kama anapenda za taratibu anakuwa unaharibu. Kwa unaanza naye taratibu. Ukishaanza naye taratibu utajua moto wake. Ukianza kwanza kupandisha pandisha viuno hivi basi anapenda kule. Kwa naye taratibu unapiga huku akili yako, usiseme kwamba mimi niko natomba mzungu. Akili yako waza masikini wenzako wanaokusubiria nyumbani, waza mama yako kule hana nguo, waza dogo zako anahangaika shuleni, waza babako anapigika na uza mkaa. Hivyo vitu ndio vitu vya kwenye akili. Waza ulivyo struggle kupata mzungu. Weka kwenye akili hayo mambo. Usiwaze kwamba niko napiga mzungu utamwaga. Kwa hiyo weka matatizo kichwani. Weka matatizo kichwani. Mzungu kule ana enjoy, wewe huko unawaza matatizo. Unawaza matatizo, wewe huto mwaga pale. Kwa utaenda utafanya nini nini. Kwa hata akitaka zile yani zile za fight fight zile, utakuwa unapiga kama ndio na adhibu yani. Mamake, piga, nipe maisha wewe. Nipe maisha. Ndio vitu vinakuwa kwenye akili yako, nipe maisha. Ukishaanza kuona kwamba unapiga yani unaona kama unapiga piga kwenye mimaji maji pale. Sasa pale ndio unaweza kuzidisha sasa hisia zako. Maana pale ameshamwaga mwaga. Sio mpaka rushe maji kama nani watoto wa nini, watoto wa kingoni wale. Sio mpaka aanze kurushwa maji. Wewe ukishaanza kusikia mle ndani tayari unapiga piga kama unapiga piga kwenye mimaji maji mle ndani. Huyo tayari pale amesharidhika pale. Kwa hiyo ukaenda taratibu pale, ukatulia, ukaiacha ndani kwanza ile mashine ikapumulia mle mle ndani. Alafu huko unacheza na mdomo. Mzungu anapenda midomo sana. Cheza na midomo, kula ziwa. Umeona? Unapiga fresh, baadaye unakuwa ule taratibu, unakuwa unaitoa yote, unarudisha, unaitoa yote, unairudisha taratibu taratibu. Alafu sasa kuonesha kwamba wewe ni mtoto wa kimaskini una uchungu. Baada ya kuitoa yote, nenda kule kunywa yale maji. Kunywa yale maji. Toa, osha chombo kile chote kile, kibaki dry tena. Alafu irudishie tena tatu. Ukirudishia tena utasikia kama kuna umoto fulani mle ndani. Kwa sababu zile ni mashine ambazo zina sense zile. Wazungu ni mahali, ni sio watu wa kawaida. Mimi nakupa detail. Utapiga mle ndani. Utapiga sasa ndio unaleta yale mapenzi. Ukileta yale mapenzi atafeel. Umeona? Ni kama vile umefua. Unajua ukifua unatumia muda mrefu kufua, lakini kusuuza unatumia tu mle ndani. Kwa hiyo ile yenyewe unapiga tu taratibu tu, hata kama ukipiga dakika moja tu, dakika mbili fresh, unamwagia zile shahawa sasa. Unazimwagia mle ndani. Kisha mwaga usichomoe, iache mle ndani. Pale mashine inapokuwa inapumua pumua hivi, inapumua pumua hivi. Pale fresh, paka ni fresh. Alafu iache mle mle ndani tu, alafu muangalie. Si unamaliza alafu unalala, unatoka, unaanza unacheka cheka kama msenge. Mwaga zile, relax, muangalie.
Yaani mwambie ni jinsi gani ambavyo unamkubali, yaani ni jinsi gani ambavyo umepata bahati ya kuwa na mwanamke wa ndoto yako. Yaani mwambie jinsi gani ambavyo unatamani akuingie ndani, yani umfiche asionekane, alafu mlaze kifuani. Yaani usikimbie, yani mlaze kifuani huku mashine iko usichomoe. Najua inaweza kama imelala, lakini make sure umebana yale matako kule na kwako kule, haijatoka. Mwache taratibu, utaona yeye mwenyewe atatoa chozi. Ukiona ametoa chozi, ile chozi ni kadi ya benki. Ile chozi ni kadi ya benki. Utamwacha fresh, utamwambia maneno mazuri mazuri, huku unachezea chezea mgongo, mabega, unachezea zile nywele, unachezea lips fresh. Mzigo kule utasimama tena, utasimama tena, ngoma iko mle mle, itasimama tena, halafu utakuwa unaenda naye taratibu tu, yaani kama vile utaki, pengine yuko juu yako, unakuwa unapandisha pandisha taratibu tu kama utaki. Hiyo si lazima umalize, sio lazima upige mpaka uimalize, kwa sababu hiyo trick niliyokupa ni trick ambayo unaweza ukapiga mshindo mmoja au mishindo miwili kwa masaa hata matatu. Umeona? Ambapo mwanamke unakuwa umeshamzuru, umeshamaliza tayari. Ukishamaliza hapo, wewe sasa uendelee kujifanya kama wewe hujui hivyo vitu, yaani hivyo vitu vyote ulivyomfanyia ni kwa sababu ni yeye, yaani hata kama mkao mnazungumza, kwa sababu wazungu wanapenda kuzungumza new things, yaani vitu vya mapenzi, vitu vya ngono ngono, hasa kama unapokuwa umemuosha fresh. Kwa hata anapokuwa anazungumza usianze kusema mimi ni noma, mimi hata mimi niko na ex wangu, ukimuuliza mwenyewe atakwambia hiyo. Usijaribu. Yaani wewe sema haukuwahi. Yaani hiyo hapo ndio kume, kwa sababu ni yeye, kwa sababu ilikuwa ndio dream yake. Kwa sababu kile kitu umekifanya kwa upendo. Wewe umeloga kabisa, yaani umeloga. Yaani hapo ndipo naanza kusikia kwani familia yako iko vipi? Ndio nasema mimi najifanya I don't want to talk about my family. Kama hutaki kutoka, yaani kama hutaki kuwazungumzia familia yako yani. Oh, why? Ndio naanza kuambia wana, how can I say with someone that I don't know his background? Yaani namwambia sasa nikwambie utanielewa. Siwezi kukwambia maisha yangu. Ndio kama kumueleza mashine ambayo hajawahi kutokea. Naambia mimi nimesoma kwenye radi, mimi vitu kama hivyo yani. Ndio maana mimi kwanza sitaki nikuelezee maisha yangu. Kwa your family, how is your mom? They're still alive, yeah. Hata kama wanaishi maisha mazuri, chukua picha yote, download picha ya bibi huko, labda yuko wanalima viazi Morogoro, bwana ndo mama yangu. Maanake kuna wengine unakuta mama yake anajipamba, unaogopa hata kumuonyesha, mtu akasema huyu ana hela, kumbe kavaa mina nini chuma chuma ya ajabu ajabu, hata sio kodi sio nini. Sasa huwezi kumuonyesha mzungu vile, anasema mama mwenyewe kavaa goli, kumbe kagoa kale kachukua midude kale yako. Kana una mama wewe usionyeshe, download picha wale pale wakimbizi, chukua mbibi nini na baba ambaye wale nani mapafu mapafu yanaonekana nini midude yote macho yamejaa ya ndo wazazi wangu. Ndio maana nilikuwa sasa nikuonyesha. Unaona anaanza kuonyesha familia yake. Huyo mzungu anaanza kuonyesha familia yake nini vitu kama hivyo nini. Sasa wanatoa fundraising ya kuwawezesha wazazi wako. Ndio unaanza kujenga maisha na vitatu. Huko haujengi, usijigambe. Alafu kishakuwa na wazungu, achana na ushikaji na washikaji wa nani wa weusi weusi. Achana nao, watakuharibia. Kwa hiyo hapo ni trick ambayo nimewapa wanaume.